Mkutano wa vijana, kuna vijana walikuwa wamechipuka, wameanza kujua the word of the Lord. Sasa hivi wameanza kukuwa na kiburi, wameona ya kwamba hakuna kitu chenye Bwana anaweza kuambia. Naomba uguze mtu muulize, wewe kiburi chako kitakufikisha wapi? Mguze, muulize, wewe kiburi chako kitakufikisha wapi? Mguze tena, wewe kiburi chako kitakufikisha wapi? Rudia tena, wewe kiburi chako kitakufikisha wapi? Pale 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 pale. Asha, unashika mtu kwa mkono unamwambia hivi, sababu ukiinama chini mtu hatajua unamuelekeza wapi. Sasa umeinama unapiga story ya mani. Unashika mtu kwa unakuja na yeye unamwambia kaa. Kile ukikuja tu kwa mwenye amekaa mwambie wewe simama. Sasa huyu mwenye anakufuata nyuma atajua unaenda wapi? Atajua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukuze mtu mwenye uko karibu naye mwambie, wewe kiburi chako kinakupeleka wapi? Kiburi chako. Kiburi chako muulize kiburi chako. Ona wewe naye ana sio katoto kadogo. Guza mtu mwenye ako na akili timamu, mtu kama huyu, guza huyu, anajua kiburi chako kitakupeleka wapi. Kiburi chako kitakupeleka wapi? Mguze, mwambie kiburi chako kitakupeleka wapi? Kiburi chako kitakupeleka wapi? Unajua, ukiwa na moyo wa kiburi, wewe unakuanga unachukizwa na Bwana. Yaani Mungu akikuona anakuchukia. Kuna watu roho anaongelesha na anasema nitabishana tena na huyo roho, nitabishana na yeye, nitabishana na huyo Mungu. Wewe hauna uwezo, unaweza bishana na malaika, lakini sio roho wa Bwana. Na malaika uhakikishe umebishana na yeye na umemshinda. Usianzisha vita vyenye vitakushinda. Yakobo alikuwa barabarani kama ametenda maovu kwa ndugu yake, kama anatoroka, akakutana na malaika. Malaika wakaanza kupigana. Maandiko inasema walianza saa 8 mpaka asubuhi saa 11. Malaika akapiga Yakobo kwa umbavu mpaka, na Yakobo naye akasema kwamba sitakuachilia mpaka unibariki. Na unajua vita vyenye vilikuwa pale ilikuwa tu ni baraka. Yaani unakataa kutoka mbele ya malaika, unasema kwamba sikuachilii mpaka unibariki. Na kwa kweli malaika wakambariki Yakobo, wakamwambia from today jina lako linabadilika. Wewe unaanzisha vita vyenye hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane, sema amen. Kila moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, kwa vijana wetu na wamama na wazee. Ikiwa wewe uko na moyo wa kiburi ndani mwako, wewe Mungu anakuchukia. That's why ukiomba unasema nimeomba sana, kwa nini Mungu anisikii? Ni sababu uko na kiburi. Hakuna uwezekano vitu vyako vikaharibika, kuna uwezekano mambo yako yakaharibika. Kwa nini? Wewe ni kiburi, hausikii sauti ya Bwana inasema nini? Moyo wa kiburi. Kuna watu wako na moyo wa kiburi, na njia kwa Mungu ni moja. Kuna njia mbili, moja inaenda kwa shida, ingine inaenda kwa raha. Aliye na moyo wa kiburi, kuja Elias, usikize Boni, kuja. Napendanga kutumia vitu kwa mfano. Wewe angalia huku na wewe angalia huku. Tuchukue for example, hii ni njia ya kwenda kwa raha, njia yenye haina chuki, njia yenye iko na ufanisi, njia ambaye ni ya haki. Na kuna mtu hapo hapa katikati amesimama hivi, wanakuambia kwamba kuja ubarikiwe, wewe na wewe unafanya hivi hivi, tena wewe unafanya hivi. Tumia hata hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona huyu anaita, ita vizuri. Si unaona huyu anaita? Bwana Yesu asifiwe. Na tena huyu anaita, lakini kuna wale ambao watapata huyu ambaye ni wachache wenye hawana kiburi, wenye watabarikiwa. Ukitembea polepole katika hii village utapata wenye wako na magari, huenda ni watu watano hapa, lakini wale ambao wanatembea miguu maisha yao ni magumu, ni more than 1000. Ukweli ama ni uongo?
Kweli.
Siturudie, inasema hivi, wale ambao maisha yao ni ya shida.
Watu ambao wanaishi kwa ploti za wenyewe more than 1000, lakini wale ambao wanaishi makwao pengine ni watu 10. Ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Nasema hivi, endelea kuita. Baba Noshi, wacha kiburi. Wewe unaenda wapi? Simama. Baba Noshi, wacha kiburi. Wewe sema siwachi na upate huyo. Siachi. Baba Noshi anajiunga kwa huyu. Huyu naye shamba lake linapanuka. Haya, Odhiambo, wacha kiburi. Siachi, enda huko. Haya, Bairam, wacha kiburi. Enda huko. Enda bwana. Mzebe, wacha kiburi. Ameacha kiburi. Jiunga na huyu. Tunataka sehemu ya Bwana tuone jinsi inapanuka. Christopher, wacha kiburi, endelea hapa. Junior, wacha kiburi, endelea hapa. Wafula, wacha kiburi, ameacha kiburi. Sasa hapa kuna watu wawili. Hapa kuna watu wawili. Kuna njia ya kutoacha kiburi na kuna njia ya kuacha kiburi. Tunaona yeye anaendelea kuita, lakini hakuna anayetazama. Wengi wanatazama hapa mahali penye kuna kiburi. Finally unapata ndani ya kutoacha kiburi kwa kujenga sehemu hiyo inakuwa ya wachache, sababu hawa hawawezi kufanya kazi yenye hawa wanaweza fanya. Ni ukweli ama si ukweli? Kuna mtu ananisikia? Si useme hey. Nao wale watu ambao wanaenda kwa kiburi, nao ingia sasa huko kuna shimo ya shida. Wengi wengi tuingie tu pale. Lakini wale ambao hawana kiburi wanaenda kwa raha, enda pale. Sasa hapa kuna space, anaweza kufanya kitu chochote chenye anahitaji, anaweza geuka akaenda huku, nao anaweza geuka. Lakini nyinyi irudikeni bwana, irudikeni hapo, usipite hapo, usipite hapo, usipite hapo. Sasa hawa nao, chukua jembe ulime shamba. Nani? Bairam, nataka uchukue ulime penye huko. Inua mikono yako juu ulime. Si uinue ukiwa hapo. Chukua jembe, chukua jembe na chini. Inama. Inama uchukue jembe. Eh? Space imeenda wapi? Sina sasa ulime watu wa kiburi. Baba Noshi bwana, inama. Eh? Nataka utoe gari lako liko hapa likuje huko. Linaweza kuja kweli? Wakati uko kiburi hauwezi ukatoka katika shida zenye uko ndani. Sababu gani? Tumesongamana, tumekamatana kwa sababu tuko na kiburi. Lakini walio na wale ambao hawapati kiburi, tukiambia Wafula, chukua jembe ulime, inua mikono yako juu haraka. Haya, wewe geuka huko haraka. Haya, Christopher geuka haraka. Unaona paka anagonga gonga watu kidogo, papa papa. Agonge huyu, agonge huyu. Inamaanisha ukiwa na kiburi maisha yako yanafungamana, yanafungamana, yanafungamana hapo. Na unajua njaa ikikuja ikiwasukuma, mnalala watu upande mmoja, laleni huko njaa. Unaona watu wanasema shida tuko nazo, wakisema kwamba ni magonjwa, homa ikikuja inameni chini, inawapeleka wote, sababu kila atakayeinama ataguza mwingine, kwa sababu ako na kiburi. Lakini huyo ukimwambia kwamba inama, akiinama ni yeye ule anabaki ako na nguvu, hajaguzana. Yeyote aliye na kiburi huwa afaulu maisha yake. Si mtu aseme amen. Pigia wapendwa makofi mazuri kwa jina la Yesu Kristo. Kama umenisikia sema amen. Ikiwa tunaongelelea vijana, vijana wetu, wacha niwaambie, hapo nyuma kumekuanga na kiboko. Na wakati kiboko ilikuwa, kuna wenye walichapwa na hawakusikia, na wengine walikuwa wanasema hata mnichape nimezoea. Na kweli walizoea, na finally ndani ya kuzoea kulileta jawabu. Wengine walihama wakaenda sehemu zingine na kutananga nao kwa hii barabara, lakini wakiniona wanaaibika, sababu walikuwa na wazo mabaya kwangu.
Mimi siwezi nikagongwa mahali. Kwa sababu gani? Mungu ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Ninarudia, ukiwa na moyo wa kiburi hauwezi ukafaulu maisha yako jinsi maandiko yamesema. Utafaulu aje? Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Wewe mwenye unafanya kiburi, Bwana anakuambia. Hata kuna wengine waimbaji, Roho wa Mungu aliniambia niongeleshe waimbaji leo. Waimbaji, ukisema waimbaji tukutane Saturday, hakuji na akiimba anaingia kwa shughuli zake. Huyu akiimba, waimbaji wa shetani alitumia kitengo cha waimbaji sana sana. Tumekuwa hapa na keyboard, nafikiri next Sunday itakuwa, lakini watu wenye wanapiganga keyboard na waimbaji kwa kanisa hii, watu wawili wanakuwa kisirani sana. Mmechunguza mkaona? Si mnasema ama hapana? Mmechunguza mkaona?
Yes.
Ni ukweli ama si ukweli?
Kweli.
Mwimbaji anataka tu wajiinue, na akiambiwa kwamba enda polepole, anakuambia kanisa yenye tulikuwa tunaabudu, analeta mambo ya kanisa lingine kwa kanisa lingine. Wewe utaendaje kwa kina mtu na upeleke kwa kisirani ya kwenyu? Ndio maana unaona Kawoji, wakati mlishikamana na Isaac mlikuwa mwili mmoja. Yaani uende juu urudi chini, wewe ni wa hiyo boma. Wewe na Isaac wawili, sio baba yako wala mama yako, sio baba ya Isaac wala mama yake, ni wewe na Isaac watu wawili. Ndio maana mnaitwa mwili mmoja. Kwa hivyo ukikuja hapa lazima tuambatane na wewe, tushikamane tuwe kwa umoja. Usilete tabia za kwenyu penye ulikuwa ukapeleka kwengine. Hiyo ndio kiburi inainuka. Shetani aliimba mbinguni, sijui wimbo iliimbwaje, lakini kulingana na maandiko inasema wakati aliimba mpaka malaika wote wakashangilia. Wakati malaika walishangilia, akaona watu wamemsikiza. Shetani akasema, sasa mimi nataka mniabudu mimi, msiabudu Mungu. Unaona jinsi naimba? Na kweli watu wakaanza kumwabudu shetani, wala ambao walikuwa upande wa shetani. Shetani akawa na malaika wake. Mungu akafukuza shetani mbinguni, sababu alikuwa na kiburi cha kujiinua, na hiyo kiburi inasumbuanga watoto wetu. Hata hapa kuna wale tunahubiri saa hii, huyu mtoto akifika miaka fulani, naona ya kwamba kweli mimi ni mtu mzima,